Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi nchini TISEZA yawahimiza wananchi kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye viwanda. Na mgombea ubunge wa jimbo la Handeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Charles Sungura na mgombea udiwani wa kata ya Komkonga kupitia chama hicho Jumbe Sufiani waahidi kuibua na kukuza vipaji vya vijana katika michezo. Habari za asubuhi watazamaji wetu, karibuni kwenye kipindi cha Asubuhi Njema ambapo tunakuwa na taarifa ya habari na baada ya hapo tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Jina langu ni Dorcas Ramos na tunaianza taarifa yetu ya habari. Mamlaka ya Uwekezaji na Maeneo Maalum ya Kiuchumi nchini TISEZA imewahimiza wananchi kuchangamkia fursa za kuwekeza kwenye viwanda baada ya serikali kutoa vivutio mbalimbali ikiwemo ardhi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari katika eneo la Nala ambapo serikali imetenga hekta 607 kwa ajili ya viwanda, meneja mawasiliano na uhusiano TISEZA Bi Pendo Gondwe alisema.
Lakini serikali imeweza kutoa incentives mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji, na incentive mojawapo ni kwamba kwa yeyote ambaye atakuwa na interest ya kuwekeza na akatuahidi kwamba atajenga kiwanda ndani ya mwaka mmoja atapata eneo hili bure kabisa.
Aidha, Bi Gondwe akachukua nafasi hiyo kueleza matarajio aliyonayo, huku meneja wa kanda ya kati wa mamlaka hiyo Bwana Venance Mashiba akieleza hali ikoje sasa toka wazindue kampeni mwezi uliopita.
Na eneo hili tumepanga kuleta viwanda mbalimbali ikiwamo viwanda vya madawa, viwanda vya usindikaji wa mazao, viwanda vya utengenezaji wa magari, lakini pia tunataka kuleta miradi ya teknolojia pamoja na viwanda vingine ambavyo tunatarajia kwamba itakapofika mwaka 2030 eneo hili litakuwa limebadilika.
Mwitikio ni mkubwa. Kwa upande wa eneo letu hili la Nala tokea tumezindua kampeni hii iliyozinduliwa tarehe 12 mwezi wa 8, mpaka sasa tunao maombi ya wawekezaji wanne ambao wako tayari kuja kuanza kufanya uwekezaji wao.
Kutoka hapa Dodoma ni Kurige Mungi.
Chama cha mawakili wa serikali TPBA kimewasihi mawakili kuendelea kutoa misaada ya kisheria kwa wananchi kama ambavyo katiba inaelekeza katika ibara ya 13 kifungu kidogo cha kwanza, yani the Legal Aid Act.
Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa chama cha mawakili wa serikali PBA, Wakili Ado Novemba Mwasongwe alipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kuwa kukataa kutoa msaada huo ni kinyume cha sheria na ni kitendo cha ubaguzi.
Ukimkuta mtu anatoa kauli anasema kuanzia leo mawakili wote hakuna kuanzia leo kutoa msaada wa kisheria, lakini mawakili hao hao waendelee na kesi za watu waliowalipa. Wewe sio tu kwamba unavunja sheria, wewe ni mbaguzi. Hatukatai kwamba kuna changamoto imetokezea. Hiyo changamoto iliyotokea unakujaje kumwadhibu mwananchi ambaye yuko na Njirinji, ambaye yuko wilaya ya Nkasi, kata na Manyere, mtaa wa Mkukwe?
Wakili Ado Novemba pia ameutaka uongozi wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kuhakikisha unadumisha msingi wa kikatiba wa kuanzishwa kwa taasisi hiyo, ikiwemo kulinda weledi, ubora na heshima ya taaluma ya uwakili.
Kwamba TLS wazidi kuzingatia wajibu wao wa kisheria, wa kitaaluma, kuepuka maamuzi ambayo yanaweza kuathiri haki za wananchi na heshima ya taaluma kwa uwakili. Waache mara moja kuchagua sheria za kuzifuata ambazo zinalinda maslahi yao. Unapoambiwa ufuate sheria za nchi, ni sheria zote.
Wakieleza mtazamo wao kuhusu waraka wa kukataa kutoa msaada wa kisheria, baadhi ya mawakili waliozungumza na waandishi wa habari wameeleza mitazamo yao, huku wengi wakisema si vyema na kwamba wataendelea kufanya kazi zao kwa maslahi ya wananchi na kuishi viapo vyao.
Azimio lile mojawapo ukilitazama linaonekana kama linatuelekeza sisi kuacha kutoa huduma ya sheria kwa watu wasio na uwezo wa kugharamia huduma za sheria, lakini haijakataza mawakili kutoa huduma za sheria kwa watu wenye uwezo.
Sasa pale unaona kuna swala la ubaguzi linaingia.
Wananchi sana sana wenye makosa ya jinai ambao wana kipato cha chini. Sasa unapositisha, maana yake kwanza kisheria umewafanyaje? Umewa discriminate, umewatenga na umeenda kinyume na sheria na kinyume na sheria na katiba, kwa sababu katiba ya nchi inasema kila mtu ana haki ya kisheria, equality before the law.
Ezekiel Mwambopo, Dar es Salaam.
Mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Amos Nungu amewasihi wahandisi vijana nchini kutumia maarifa walionayo kulisaidia taifa kuleta suluhisho la changamoto mbalimbali zilizopo hapa nchini.
Dr. Nungu ametoa wito huo jijini Dar es Salaam wakati akifungua wiki ya wahandisi vijana ambayo imeandaliwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi nchini ERB, ambayo hufanyika Septemba kila mwaka na kufuatiwa na mkutano mkuu wa wanataaluma hao unaotarajiwa kuwakutanisha wahandisi zaidi ya 500.
Kongamano hapa tunataka, tunatuelekeza, tunatufundisha tuwe wabunifu, tuwe wagunduzi, tutatue changamoto kwenye jamii kusudi tuwe na tulete maendeleo. Youth Driven Innovation Solutions towards National Transformation. Tulete maendeleo, tulete mageuzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bodi ya Usajili wa Wahandisi nchini ERB, Wakili Menye Manga, amesema jukwaa hilo dhamira yake ni kukuza ushiriki wa vijana wahandisi katika kujenga uchumi wa nchi.
Kwa kupitia majukwaa kama haya, ERB huimarisha wigo wa ushiriki wa vijana katika sekta ya uhandisi, si kwa kuajiriwa tu, bali kwa kuwa wabunifu, wajasiriamali na viongozi wa mageuzi.
Naye kaimu msajili wa bodi hiyo Wakili Messi Jilala amesema wiki hiyo imehusisha zaidi ya wahandisi vijana 100, hivyo amewataka kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kujifunza kwa sababu bodi hiyo imewaandaa wataalamu wa kutosha kwa ajili ya kuwapika.
Nichukue fursa hii kuwaasa wahandisi vijana ambao ni washiriki wa kongamano hili kuhakikisha hawatoki kama walivyokuja, wahakikishe wanasikiliza kwa makini mada zilizoandaliwa. Kuna wataalamu wa kutosha ambao bodi imewaandaa.
Hamisi Mkotia, Channel 10, Dar es Salaam.
Mkuu wa wilaya ya Songwe Fadhili Nkulu amezihimiza mamlaka za usimamizi wa shule hususan za bweni kuchukua hatua za kukabiliana na majanga ya moto ili kuhakikisha mazingira salama ya wanafunzi na mali zao wawapo shuleni.
Akizungumza katika hafla ya kuzindua vifaa vya kutambua na kukabiliana na moto katika shule ya sekondari Kanga iliyopo mkoani Songwe, iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, walimu na wanafunzi, mkuu huyo wa wilaya amesema uwekaji wa vifaa hivyo ni sehemu ya mikakati ya serikali katika kuhakikisha usalama wa wanafunzi unakuwa kipaumbele hasa katika shule za bweni.
Usalama wa wanafunzi kama nilivyosema awali ni moja ya kipaumbele cha serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukasema kwamba tufunge hizi smoke detectors ili iwe sehemu ya kupambana na majanga haya ya moto mashuleni ambayo yanatishia maisha, mali pamoja na ndoto za wanafunzi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Songwe CPA Cecilia Kavishe amesema kuwa mpango huo utaendelea kuungwa mkono na halmashauri, huku akiahidi kuwa shule zote za bweni wilayani humo zitafungwa vifaa hivyo katika siku zijazo.
Sisi kama halmashauri yetu ya Songwe tumesema sasa kazi hii tunaianza na tumeanzia shule yetu hii ya Kanga na tunaenda Maweni, na nahakikisha kwamba kwa mwaka huu hapa tuwe tumeweka mabweni yetu yote na hata madarasani ambako ni madarasa ambayo hasa wao wanafunzi ambao form 5 na 6 wanaoyasomea hata hadi usiku.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Kanga Esther Ole Kimani amesema kuwa vifaa hivyo ni msaada mkubwa wa shule yake, hasa kwa kuwa vimeambatana pia na mafunzo ya matumizi salama ya vifaa hivyo pamoja na mbinu za kujikinga dhidi ya moto, huku baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wakieleza waliojifunza kwa vitendo.
Nimefurahishwa sana na hii program ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kutupendelea sisi Kanga Sekondari kuwa shule ya kwanza kabisa kufungiwa vihisi moto, vihisi moshi.
Hivi vitatusaidia sana katika kuwaokoa wanafunzi wetu katika majanga mbalimbali ya moto.
Programu kama hii na itakuwa endelevu, na sisi Jeshi la Zimamoto tumejipanga kwa kushirikiana na serikali.
Mimi kama matroni nashukuru sana, itatusaidia kabla ya mimi kabisa kufika kuwasaidia watoto wenyewe. Kabla ya kufika mimi watakuwa tayari wameshatoa ule msaada wa mwanzo.
Na majengo yaliyo hatarishi, jengo la kwanza kama hivyo tunasema hostel ambako vijana wanalala, lakini pia kuna jikoni ambapo kuna shughuli za upishi zinaendelea, lakini pia hata maabara.
Tunamshukuru mkuu wa wilaya kutuletea vifaa hivi ambavyo vitatusaidia kuokoa maisha yetu pale ambapo itatokea hatari ya moto.
Mimi ni Witness Ngalawa na hii ni Channel 10.
Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji wa viwanda mkoani Kigoma kwa kutoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza na hivyo kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana pamoja na kuongeza mzunguko wa kibiashara katika soko la nchi jirani hasa Kongo na Burundi.
Katika kijiji cha Kaseke, kata ya Simbo, wilaya ya Kigoma, zaidi ya vijana 50 wamepata ajira za kutwa na za kudumu katika kiwanda cha uzalishaji wa mayai, ambapo baadhi ya vijana wanaeleza kuwepo kwa kiwanda hicho imekuwa nafuu kwao kumudu kuendesha maisha yao.
Si wengi vijana tunategemea ziwa na kipato cha ziwani kinakuwa cha kawaida sana, lakini kutokana na hii ajira vijana wengi tunapendeza.
Nimeweza kunufaika kwa kuwa ninaweza kujikimu mahitaji yangu muhimu kwa kupata mshahara na isaidia familia yangu.
Na tungetamani tupate viwanda vingi ili vijana tupate fursa ya kazi kwa sababu sisi hali ya chini.
Akizungumzia uwekezaji huo, mkurugenzi wa kiwanda hicho Rupinda Sandu anasema uwekezaji huo umedumu kwa miaka 3 ambapo takriban bilioni 6 zimewekezwa.
Inazalisha kwa sasa hivi yani tray 3,000 ya mayai kwa siku. Na tuna wafanyakazi permanent 19 na vibarua ambayo off and on casual wanakuaga kama 30 mpaka 40.
Katika kuhakikisha uwekezaji unaendelea kukua ndani ya mkoa wa Kigoma, afisa biashara kutoka Benki ya Kilimo TADB Patrick Kapungu anaeleza lengo lao ni kuendelea kutoa fursa kwa wawekezaji.
Tunapozungumzia kwamba kuleta mapinduzi ya kilimo, tunamaanisha kwamba kutoka kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji, uchakataji mpaka mlaji. Ndivyo kwamba na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunahakikisha kwamba wakulima, wafugaji na wavuvi wanatumia hizi fursa ili kuweza kuboresha maisha yao na uzalishaji wao uwe wa tija.
Kiwanda hiki cha mayai kwa sasa kinatajwa kuwa ni kati ya viwanda vikubwa zaidi vya kuzalisha mayai nchini, kikiwa katika hatua za mwanzo za uwekezaji. Mwajabu Hoza, Channel 10, Kigoma.
Watu wenye ulemavu, waendesha bodaboda, maguta, wavuvi, mamalishe, wapiga kura wapya na wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali TK Movement jijini Mwanza wameahidi kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka huu. Mwanahabari wetu Henry Kavirondo ana taarifa zaidi.
Kwenda Kigongo feri tunavuka kwenye daraja kiulaini, wakati tunakaa masaa mawili huko kwenye feri.
Mwanza mama hana mpinzani. Tumejitoa na tuko tayari kumpigia kura.
Makundi mengine yanayokiunga mkono chama hicho kwa kupiga kura ni makondakta wa daladala na madereva, umoja wa wasusi, vinyozi, wafanyabiashara wadogo almaarufu machinga, chama cha wamiliki wa daladala UWAMWA, viongozi wa masoko na Sauti ya Wananchi. Wakieleza sababu zilizowapa msukumo wa kukiunga mkono chama hicho wakati wa zoezi la ufanyaji wa usafi, wawakilishi wa makundi hayo wamesema kuwa ni uwajibikaji mzuri wa serikali kwa wananchi.
Oktoba inapofika ni lazima tutiki, na Oktoba tutakapotiki tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aweze kutuongoza kwa hamu nyingine kwa ajili ya maendeleo na shughuli kubwa ambayo ameifanya.
Sisi kama watu wenye ulemavu tunajitokeza kwa wingi kumpa Mama Samia kura na madiwani na wabunge. Watu wenye ulemavu tumejipanga, tunatafuta wapiga kura wapya kuanzia miaka 18.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuamka salama na vile vile kufanya usafi ndani ya jiji letu la Mwanza. Niseme kwa tabia kama hii basi iwe ni tabia yetu. Usafi ni wewe na mimi, si mtu mwingine. Tusilaumu mtu mwingine.
Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza Omar Mtua amesema ameyakutanisha makundi hayo kutekeleza falsafa ya kazi na utu, tunasonga mbele, ili kuihamasisha jamii kutunza mazingira, Kwa lengo la kutambua thamani ya utu wa maisha halisi ya wananchi ya kila siku.
Tunawaomba mumchague Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee kuongoza kwa kipindi cha pili ili ilani yetu ambayo tumeiweka mwaka huu nzuri ndani ya mkoa wetu wa Mwanza iweze kutekelezeka. Ilani 2020 mpaka 25 imetekelezeka kwa asilimia 100 ndani ya mkoa wetu wa Mwanza na nchi yetu ya Tanzania. Tuchague wabunge, tuchague rais, tuchague na madiwani wetu.
Falsafa ya kazi na utu tunasonga mbele iliasisiwa na mwenyekiti wa chama hicho taifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetetea kiti chake katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma limewakamata watuhumiwa 74 kwa makosa mbalimbali ikiwemo wizi, kumiliki silaha kinyume na taratibu pamoja na kujihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya aina ya bangi na kufanikiwa kuokoa mali mbalimbali zilizokuwa zimeibwa kutoka kwa wananchi.
Ni katika kipindi cha mwezi Septemba ambapo jeshi hilo limeendelea na doria, misako na operesheni mbalimbali, ambapo miongoni mwa waliokamatwa ni pamoja na watuhumiwa 68 waliopatikana na misokoto zaidi ya 100 ya bangi, huku wengine wakikamatwa na mali za wizi na vifaa vya kufanyia uhalifu ambapo watafikishwa mahakamani.
Pamoja na vifaa vya kuvunjia na kufanyia uhalifu kama vile nyundo, visu, mashine moja ya kukatia vioo vya madirisha pamoja na mkasi wa kukatia bati. Watuhumiwa wote watafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria. Aidha, operesheni hiyo imefanikisha kukamata watuhumiwa 68 kwa makosa mbalimbali yakiwemo kupatikana na dawa za kulevya aina ya bangi misokoto 155, kupatikana na mali za wizi ikiwemo pikipiki 14, simu 76, TV 15.
Aidha, wafanyabiashara wametakiwa kutokuacha fedha kwenye magari au katika sehemu za biashara kutokana na uwepo wa matukio ya uvunjaji na kuibwa kwa fedha hizo na hata vifaa vya magari.
Wasisahau au wasiweke hizo hela kwenye magari na wao wenyewe wakaendelea na shughuli zingine, kwa sababu kumekuwa na matukio ya baadhi ya wahalifu kuvunja vioo vya magari na kuchukua hizo hela. Vivyo hivyo hata kwa wale wanaofanya biashara kwa maana ya wakala wa pesa na biashara zingine za madukani, kuacha kuweka hela katika sehemu hizo za kufanyia biashara na badala yake hela hizo wazipeleke benki.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limewataka wamiliki wa silaha kinyume na sheria kusalimisha silaha hizo kabla ya muda wa msamaha wa kutokushtakiwa haujaisha. Leonard Mwacha, Channel 10, Dodoma.
Jumuiya ya Waislamu ya madhehebu ya Ahmadiyya Tanzania inatarajia kufanya mkutano wake mkuu wa mwaka katika eneo Septemba 26 hadi 28 katika eneo lake maarufu lililopo Msongola, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam.
Akizungumza na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya ndani wa jumuiya ya Ahmadiyya Jamaat Muslim Sheikh Yahya Yusuf Kamba Ulaya amesema mkutano huo wa mwaka utatanguliwa na makongamano mbalimbali ya viongozi hao wa Ahmadiyya ambayo yatalenga kuhamasisha amani na upendo hasa katika kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu.
Kauli mbiu ya Jalsa Salana ya mwaka huu ni Uislamu na haki za binadamu, ikilenga kuwakumbusha waumini juu ya ulazima wa kuziheshimu na kuzitimiza haki zote za wanadamu sawa na mafundisho ya Qur'an tukufu, Sunna na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo waumini na washiriki wote watapata nafasi ya kuzisikiliza hotuba na nasaha za wataalamu wa jumuiya.
Kiongozi mkuu wa jumuiya hiyo Sheikh Khawaja Muzaffar Ahmad amesema kongamano hilo litafanyika siku mbili na kutoa wito kwa viongozi mbalimbali wa dini kujitokeza katika kuhubiri na kusisitiza upendo kwa watu wote.
Ni hulka zetu ziwe nzuri zaidi, na kwa sababu hii tunafanya hii mkutano. Anasema bali maksudio na mazmuni ya mpango wangu ni kuwarekebisha hulka zao, watu waondokane na maovu, wawe watu wema na wa Mungu. Hiyo ndio ni lengo, watu wawe wema na watu wa Mungu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na sasa ni habari za michezo ambapo tunaelezwa mgombea ubunge wa jimbo la Handeni kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Charles Sungura pamoja na mgombea wa udiwani wa kata ya Komkongo kupitia chama hicho Jumbe Sufiani wameahidi kuibua na kukuza vipaji vya vijana wa maeneo hayo endapo watachaguliwa kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.
Wametoa ahadi hizo mbele ya wananchi wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wasanii walioshiriki kwenye mkutano wa ufunguzi wa kampeni za kata ya Komkonga.
Nimedhamiria kukuza michezo. Handeni yetu imezorota sana kwenye michezo. Michezo na vipaji vingine kama waimbaji na vipaji vinginevyo, lazima tuwatambue hawa watu, ili kama mtu anataka kwenda kurekodi akarekodi mziki ili naye aonekane duniani.
Tunao vijana wetu wawili, mmoja yuko Azam na mwingine yuko Yanga Sports Club pale. Au bana, eh? Tutahakikisha na vijana wengine wa Komkonga wanakwenda kucheza soka, sio tu Tanzania, sio Simba na Yanga, wanakwenda kucheza Europe, wanakwenda kucheza Ulaya, kwa sababu inawezekana. Tutafungua viwanja, tutavumbua vipaji vingi.
Bi Sofia Masimba ni mwenyekiti wa UWT wilaya Handeni, ambapo ametumia mkutano huo wa kampeni kuwataka wananchi kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura.
Tarehe 29 mwezi wa 10, hakikisheni kila kijana anaondoka na vijana wenzie 10. Kila mwanamama mmoja anatoka na wamama wenzie 10. Kila baba mmoja anatoka na baba wenzie 10 kwenda kupiga kura. Sio kupiga kura tu, tunakwenda kukipigia Chama cha Mapinduzi.
Mimi ni Ernest Mbezi, Channel 10.
Naam, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Baada ya muda mfupi tutapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Endelea kuwa nasi.